Moja kati ya changamoto ambayo tumekuwa tukikutana nayo sana, au mimi nimekuwa nikikutana nayo Frege, ni namna ambavyo watu wanakwenda ku approach digital market. Nimesikia, sijui kama umeona kwenye interview ambayo tumeifanya na producer Sampamba.
Nani?
Roma tena kama anayemwibia ananisikia asikie. Roma anaibiwa staki zake za mtandaoni sana.
Amekwambia amechukua.
Stamina anaibiwa sana. Ndio maana mimi nikikwambia Stamina.
Kwanza nataka nijue taarifa kama hii ukiisikia kwa mtu kama Roma au Stamina unaichukuliaje? Kwa sababu aliyezungumza ni producer wao ambaye ni kazi za Stamina na baadhi ya kazi za Roma amekuwa akizifanya, na amesema kwamba amewasamehe jamaa kwa sababu alikuwa hajajua kwamba wao wenyewe hakuna kitu walipata. Taarifa kama hizi kwamba kuna wasanii kama Roma na Stamina hakuna wanachoingiza kwenye digital platform zao, wewe unakuwa unaipokea vipi?
Mimi naipokea kwa maana ya kwamba ni watu ndo ile ambao tunasema kwamba watu wana ni ile usimamizi, umeona eh? Kwa sababu kwetu sisi kwa mfano kama sisi kama Wabeti, sisi ni tofauti, yani sisi tunafanya zetu tofauti. Sisi kivyetu sisi tunajisimamia wenyewe kila kitu, sisi tunajiwekezea wenyewe kila kitu chetu, sisi tunakiendesha sisi wenyewe, au sio bwana? Sasa mimi siwezi nikawajadilia sana wakina Roma na Stamina kwa sababu mwisho wa siku wao wanajuaga haya malalamiko yanakujaga kutokea mwishoni, lakini wakati wanaingia kwenye mikataba na watu wanaosimamia kazi zao mwanzoni huwa hawayasemi, au sio bwana? Kwa hiyo kama wanajua mikataba fulani au mimi sijui, au Roma na Stamina hawajui kusoma, si wanajua kusoma kabisa. Sasa kama watakuwa na mielisoma mikataba na ikawaridhisha, hasa watakuja kueleza nini? Kwa sababu kama vitu walishindwa kutafsiri vitu, wangewaambia watu wawasaidie kutafsiri, afu ndo wakubaliane na mikataba. Kama wewe ulikubaliana na kitu fulani 1 2 3, mwisho wa siku usije ukaanza kulalamika. Kwa sababu unaanza kulalamika, oh sijui ilikuwaje, sina nani, ukuona vipengele mwanzoni, na ndio maana unakubaliana navyo. Watu waga wanakuja mwishoni pale wanadondoka wino, wanasaini. Kwa hiyo ukikubaliana na kitu fulani usije baadaye unaanza kufanyaje, kutoa malalamiko, au sio bwana? Lakini sasa kama wewe unakuja sasa hivi kulalamika na mwanzo uliona kabisa hicho kitu, sasa sisi tunakuwa tukuelewi na wala tunashindwa tusemaje. Sisi tunajua hiyo ndio mikataba yenu, ndio mlikubaliana hivyo. Kwa hiyo mimi nachokiona kama wito wangu kwa watu ambao wanafanya kazi kwa kusimamiwa na watu wengine, au sio, wajue kabisa kutafsiri vipengele vya mikataba yao na wajue kwamba na kila mkataba huwa una termination, yani huwa una mwisho, au sio? Sasa ujue kabisa mkataba wetu upo hivi, lakini una mwisho. Sasa isifikie mwisho wa mkataba ikawa ni kufanyaje ugomvi, au sio bwana? Kwa wewe jua vipengele vya mkataba vinasemaje, vielewe vizuri, na pindi utakapokubaliana na mikataba yako baadaye usije kulalamika, au sio? Kwa sababu ndio ulikubaliana na hiyo mikataba iko hivyo. Kwa hiyo watu ambao